Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Katika kuhakikisha kuwa watu wanaondokana na dhana ya kilimo cha kujikimu na kujikita katika kilimo biashara, kampuni ya Malembo Farm imeanza kutoa elimu elekezi ikiwa ni pamoja na kuhamasisha jamii kukipenda na kukiheshimu kilimo, kwani mali siku zote inapatikana shambani. MCL Digital imemtembelea mkurugenzi wa kampuni hiyo Lucas Malembo, ambaye ameanza kwa kueleza kuwa kilimo ni sayansi na hakihitaji njia ya mkato.
Kuna tatizo kubwa sana katika jamii yetu ya Kitanzania kwamba watu wengi wamekiona kilimo hakifai, watu wengi kilimo kimewapa hasara, lakini sababu kubwa ni kwamba wengi tunaingia kwenye kilimo ama wengi mnaingia kwenye kilimo bila kuwa na taarifa ama maarifa ya kufanya kile kilimo. Kilimo ni sayansi. Kwa hiyo kama taasisi tukaona ni vyema tuanze na huduma zifuatazo. Kwanza, kubuni, kuendeleza na kusimamia pengine mashamba, kwa maana ya mashamba kitalu, kwa lugha nyingine greenhouse, ambao wengi tumekuwa tukizoea kwamba unaweza ukalima kwa kuifunika mimea yako kwa nyavu maalum, lakini kwa karatasi maalum. Kwa kama taasisi tunashauri kwenye eneo hilo, kuanzia kuandaa, kuja kufunga mifumo, kuotesha mimea, kusimamia ile mimea, lakini pengine hadi sokoni. Na hii inategemea tu aina ya makubaliano yetu kati ya wewe mkulima na sisi watoa huduma.
Amesema Watanzania wengi wamejikuta wakikidharau kilimo kutokana na historia.
Viongozi wetu wengi ambao wanastaafu wamekuwa wakiulizwa, baada ya kustaafu sasa utaenda kufanya nini? Umelitumikia taifa hili kwa muda mrefu. Neno ambalo amekuwa akisema naenda kulima. Kwa hiyo kwa vijana wengi wanaomaliza vyuo wanaona kilimo ni shughuli ya mwisho katika maisha baada ya kufanya vitu vingi. Lakini tupo mjini hapa, watu wakiona maisha yako basi hayaeleweki, wataanza kukuambia rudi kijijini ukalime. Kilimo ni biashara jamani. Kilimo sio kazi ya mwisho. Ni bahati mbaya tu kwenye taifa letu tunamuona mkulima ni yule aliye labda shati lake limetatuka, kiatu chake kibovu. Lakini mataifa mengine mkulima ni mtu yule mwenye ukwasi mkubwa, anaheshimika popote mahala anapoenda. Sasa hii zana tunaitoa sisi Malembo Farm, na ndio maana nimekuwa nikisema hata huko kwenye mitandao ya kijamii kwamba mimi ni mkulima smart. Na smart ninayoionyesha ni kwamba vijana wasizani ukiwa mkulima labda utakuwa mchafu. Unaweza ukawa mkulima kama hivi na ukaenda shambani ukavua hizi nguo, ukavaa nguo za shambani, ukafanya kazi, ukamaliza, ukarudi ukaonekana katika muonekano ambao wewe unaupenda. Kwa hiyo kilimo sio adhabu, kilimo sio utumwa, kilimo ni biashara. Na sisi kama taasisi tupo kwa ajili ya kuondoa mtizamo huo kwa vijana wengi, tukiwaonyesha kwamba kilimo ni biashara, kilimo ni sekta ambayo kwa maisha ya leo, kwa dunia ya leo ndio inayoweza kukufanya ukawa milionea ama bilionea ndani ya kipindi kifupi.
Malembo amesema pamoja na kwamba watu wanalima kwa wastani, wengi wao hawapangilii mashamba yao.
Watu wengi wanalima sasa hivi, watu wengi wana mashamba, lakini hawajayarasimisha kuyaweka katika mpangilio mzuri. Na maanisha nini hapa? Unaweza ukawa na heka 10, heka 20 ama heka 30, lakini hujazipangilia. Sasa sisi kama taasisi tunakuja kuzipima na kujua kwamba hili shamba lako lina ukubwa gani, lakini baada ya kulipima tunakuuliza mahitaji yako kwenye lile shamba. Ni nini una plani kufanya kwenye shamba lako? Ukitueleza sasa sisi kwa sababu ni wataalamu tutakuelekeza hapa tunashauri ufanye hivi, hapa upande mazao haya, hapa uweke sehemu ya makazi, hapa uweke godown, hapa uweke ofisi, lakini ziwepo njia ndani ya shamba ambazo zinaweza zikakusaidia kwa namna moja ama nyingine kuchuma mazao na kupakia kwenye gari moja kwa moja.
Na hapa akatoa wito kwa wahitimu wa vyuo vikuu kuondokana na dhana kwamba wakimaliza masomo wataajiriwa na serikali.
Pesa inaweza ikawa mtaji na isiwe mtaji. Mtaji unaweza ukawa ni maarifa ulionayo. Mtaji inaweza ikawa ni taarifa ulizonazo. Mtaji inaweza ikawa ni mahusiano yako na jamii. Mtaji inaweza ikawa ni namna gani wewe utayatumia maarifa yako kupata fedha.
Unaweza kuanza kwa kujiajiri, kwa kutumia elimu yako, kwa kutumia mahusiano yako. Mimi moja ya kitu ambacho nilikifanya na kiliniletea matokeo makubwa ni kuuza kisamvu. Kwa hiyo vijana, ondoeni ama ondokeni kwenye mtazamo huo. Tunawakaribisha na tunawaambia kwenye sekta ya kilimo bado kuna nafasi ya kukufanya kuwa milionea.
Akiwa katika mavazi yake ya shambani, Malembo anaeleza namna bora ya kuandaa kitalu cha mbegu.
Ukijaribu kuangalia hii ni miche na takriban miche isiyopungua 20,000 tu ambao tumeotesha. Hizi ni pilipili mbuzi na maarufu sana kwa jina la mwendokasi. Ukiziangalia zinastawi vizuri, lakini moja ya kitu ambacho kimetusaidia ni kwamba tunatumia mbinu za kitaalamu. Tunatumia mbinu gani ama vifaa gani ambavyo vinatusaidia kustawisha? Moja, tunatumia tray maalum ambayo ipo kwa ajili ya kuoteshea hii miche. Tray kama unavyoona hapa, hizi ni tray, ni tray ambazo zinatumika kuoteshea. Sasa hii ni tray maalum ambayo tunaitumia kuoteshea. Ukijaribu kuiangalia ina matundu madogo madogo. Hii tray moja ina matundu yasiyopungua 288, lakini zipo tray zenye matundu kubwa, na tunashauri kila aina ya mmea ama kila aina ya zao, kuna mazao ambayo tunashauri utumie tray ya tundu ndogo, lakini utumie tray ya tundu kubwa. Kwa hiyo inategemea unataka kulima nini, na hii ni kwa sababu mazao mengine mizizi yake inawahi kusambaa. Kwa hiyo kwa matundu madogo kama haya kunakuwa na changamoto kidogo, lakini tunatumia udongo maalum. Huu ni udongo maalum ambao tunautumia kuoteshea hii miche. Kwa kutumia teknolojia kama hii unaweza ukapata changamoto za kufeli. Inakusaidia nini? Kwanza kujua kwa hakika una idadi gani ya miche. Hizi tray hapa tunaweza tukajua kwa hakika tuna idadi fulani ya miche, lakini hata urahisi wa kupanda, kuna vitundu huku kwa chini, ukipandisha kama hujamwagilia udongo, udongo ukakauka, ukikipandisha, ukikibonyeza hiki kitundu kinatoka udongo wake na mche wote unatoka. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi pia kwenye uoteshaji. Kwa hiyo ni muhimu sana leo kutumia teknolojia kama hizi kwa ajili ya kujifunza. Na ukija hapa Malembo Farm utajaribu kuona baadhi ya miche ambayo tumeiotesha kama unavyoona kule kuna bilinganya. Tunaotesha mazao mbalimbali na wakati mwingine tunaotesha kwa oda ambayo wewe unakuwa ukiitaka. Kwa hiyo tunakukaribisha uje ujifunze kwa vitendo. Siku hizi kilimo sio lazima kikafanywe vijijini ama mashambani. Hata ukiwa mjini hapa tuko mjini, lakini tunafanya kilimo. Sisi hapa hatununui pilipili, tunatumia pilipili hapa tumeotesha kwenye mifuko. Kwa hiyo nakukaribisha sana Malembo Farm kwa ajili ya kujifunza namna bora ya kufanya kilimo kibiashara.
Subscribe.